Father, we bless your name.
Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako, maana peke yako ni Mungu.
Blessed be your name, God. Be lifted your name. Because you are God.
Tunakuabudu, tunakusifu, tunakutukuza, maana ni Mungu.
We worship you, God. We worship you, God. We exalt you. Because you're God.
Tunasema asante katika saa hii, tumepata neema,
We thank you. We say thank you for this hour. We've been given an opportunity.
tumepata fadhili zako.
We've been given the opportunity.
Tunaomba uso wako
We ask that your grace be with us,
uende nasi ili tukutukuze
that we may exalt you.
katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty Amen.
Amen. Naomba tuketi.
Let's all be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nawakaribisha tena katika semina ya leo.
I welcome you all in today's seminar.
Hii ni semina yetu ya siku, ni siku ya kwanza ya semina.
This is the first day of the seminar.
Nawakaribisha mnaotufuatilia Facebook,
Those are following us on Facebook, we welcome you.
pia mnaotufuatilia kupitia YouTube.
And those are following us through YouTube, you're welcome.
Jiunge nasi kwa imani.
Join us by faith.
Utukufu wa Mungu ulioko hapa
The glory of God that is here,
utakufikia mahali ulipo.
it will reach you wherever you are.
Cha muhimu ni imani.
The greatest thing is faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna ujumbe unaosema baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka.
We have the message that says the kingdom blessings that are wrapped in within a year.
Tuko majira ya mwanzo wa mwaka,
We are in the beginning of the year.
na Mungu amenipa kuona anakusudia nini mwaka huu.
And God has given me the grace to see what hopes for this year.
Tuko watumishi tofauti,
There are many servants of God,
na kila mtumishi Mungu amempa kipande cha mkate.
and every servant of God, God has given him a certain grace.
Mimi nimepewa kwa kiwango changu,
Me, I've been given for a certain stage.
kwa kadri ya neema Mungu aliyonipa.
As by the grace of God.
Tukisimama vizuri wiki hii,
If we stand well this week,
utaona makusudi ya Mungu ya mwaka huu,
we will see great things within the year.
na tutaona namna gani utembee kwenye hizo baraka.
And we will see how to walk with those blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka tuangalie vitu vichache hapa
I want us to look at a few things here
tunapoweka msingi katika siku ya kwanza.
as we lay foundation on the first day.
Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8.
We are going to look at Isaiah 6 verses 1 up to 8.
Isaya 6 1 hadi 8.
Isaiah 6 verses 1 up to 8.
Katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
In the year that the king Uzziah died, I saw the Lord sitting upon the throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple.
Juu yake walisimama serafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Above him stood a seraphim, each had six wings, with two covered his face, and with two he covered his feet, and with two he flew.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, juu dunia yote imejaa utukufu wake.
And one called another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
And the foundations of the thresholds shook at the voice of him who called, and the house was filled with the smoke.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
And I said, "Woe is me, for I am lost, for I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of people of unclean lips. For my eyes have seen the King, the Lord of hosts."
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mdomoni mwake, kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo juu ya madhabahu.
Then one of the seraphim flew to me, having in his hand a burning coal that he had taken with tongs from the altar.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
And he touched my mouth and said, "Behold, this has touched your lips, your guilt is taken away, and your sin atoned for."
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
And I heard the voice of the Lord saying, "Whom shall I send? And whom will I go? Who will go for us?" Then I said, "Here I am, send me."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni ujumbe ambao Mungu ameufunua kwa Isaya.
It is a message that God revealed unto Isaiah.
Ndani ya huu ujumbe tutatembea siku 8 za semina.
Within this message, we'll move in this message for 80 days.
Kichwa chetu kinasema baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka.
The message says that the kingdom blessings that are wrapped within a year.
Katika ujumbe tunaona Isaya anasema mwaka ule alipokufa mfalme Uzia na alimwona Bwana.
In this message, we see that Isaiah said that when King Uzziah died, for I saw the Lord.
Kuna sababu ya kusema mwaka ule.
There is a reason for saying the other year.
Kuna miaka mingi ilipita.
The years passed.
Alipita kwenye shida,
He passed through troubles.
alipita kwenye matatizo,
He passed through many challenges.
lakini baada tu ya mfalme kufa akaona msimu mwingine.
But when the king immediately died, he saw another life.
Unaweza ukaandika hizi pointi.
You can write these points.
Baraka za kifalme ni baraka zinazodhihirika ndani ya mtu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
The blessings, the kingdom blessings are blessings that are revealed into someone's life for God's purpose.
Baraka za kifalme ni baraka zinazodhihirika ndani ya mtu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
The blessings of God are the blessings that are revealed into somebody's life for the glory of God.
Ndio maana tunasema baraka za kifalme.
That is why we say kingdom blessings.
Baraka za kifalme zina aina ya kiwango,
Kingdom blessings have levels.
zina kiwango cha utukufu.
The levels of grace,
Kuna baraka za kawaida,
the normal blessings,
kuna ngazi ya wilaya,
the levels of district levels,
kuna ngazi ya mkoa,
the amen, region blessings.
Reji. Kuna kiwango cha kitaifa.
There is a national level.
Akija kukubariki mkuu wa wilaya
When the region blessing comes to bless you,
ni kiwango fulani.
Is a certain level.
Lakini akija rais akisema umebarikiwa,
But when the president comes and tells you that you're blessed,
kuna kiwango cha juu cha rais.
there is a blessing, a level of a president.
Sasa baraka za kifalme
The blessing of a king,
ni baraka ambazo zinaufunua ufalme wa Mungu kupitia baraka.
it reveals the secrets of God through blessings.
Wanasema hakika huyu Mungu amembariki.
And then they say, for sure, God has blessed him.
Hawataona mashaka,
No doubt.
hawatakuwa na wasiwasi.
No doubt at all.
Maana ufalme wa Mungu ukidhihirika, watu wanajua hapa ni ufalme wa Mungu.
For when the blessings of God are revealed, people will see that this is really God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Pointi inayosema zilizofungwa ndani ya mwaka
That the blessings that are wrapped in a year, there is a reason.
kuna sababu. Pointi ya pili inasema zilizofungwa ndani ya mwaka.
The second point says that the blessings that are wrapped within a year.
Kila mwaka una makusudi ya Mungu.
In every year, there are purposes of God.
Kila mwaka una sababu.
There are purposes of God, reasons.
Kwa hiyo zilizofungwa ndani ya mwaka ni kwamba mwaka huu una baraka zimefungwa ndani yake
It means this year there are blessings that are wrapped within
kwa ajili ya kusudi la Mungu.
for the glory of God.
Endelea kuandika pointi hii.
Continue to write this point.
Kila mwaka umebebeshwa baraka zinazotakiwa kudhihirika.
Every year has blessings that have to be revealed.
Kila mwaka umebebeshwa baraka zinazotakiwa kudhihirika
Every year carries blessings that have to be revealed or manifested
kupitia wana wa ufalme wa Mungu.
through children of God.
Kupitia wana wa ufalme wa Mungu.
Through children of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God so much.
Efeso 1 mstari wa 3.
Ephesians 1 and verse 3.
Efeso 1:3 inasema hivi:
Ephesians 1 and verse 3 says,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo,
Blessed be God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessings in the heavenly places,
kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
even as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before him in love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Baraka zozote
All the blessings,
unazoziona
all the blessings that you see,
zimeanzia ulimwengu wa roho,
they begins in spiritual world.
na baraka zako ambazo Mungu amekupa
And your blessings that God has given you,
zipo ulimwengu wa roho.
they are in spiritual realm.
Hata kama unapita kwenye shida,
Even when you're passing through challenges, even when you're passing through challenges of poverty, but listen to this message.
unapita kwenye maskini, lakini sikia ujumbe huu. Baraka zako zilishakuwepo kabla wewe kuja duniani.
Your blessings were there before you were born.
Biblia inasema alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
The Bible says that He chose us before the foundation of the world.
Kabla dunia haijaumbwa, baraka zako zilikuwepo.
Before the world was created, your blessings were already here.
Na hizo baraka zimewekwa kwenye mfumo wa miaka.
And those blessings are put into generational realm.
Kuna miaka ambayo ilitakiwa usogee, lakini hujasogea.
There is a year that you were supposed to go to another level, but you didn't.
Kuna miaka ulitakiwa uwe fulani, lakini kuwa fulani haijatokea
There is a year that you are yearning to be somebody, but that thing that didn't happen.
kwa sababu kuna mfalme Uzia.
Because there is King Uzziah.
Kama hajakufa,
Before he died,
kuna vitu anazuia.
there is something he protects.
Isaya alisema
Isaiah says, that year that he died, King Uzziah, I saw God.
mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Na tukiangalia Isaya,
And when you see Isaiah,
hiki ni kitabu chake cha sita.
this is his sixth book.
Alishaandika vitabu vitano.
For he wrote 5 books.
Kuna kitu kilisimama,
There is something that he stood.
lakini baada tu ya kufa mfalme Uzia,
But before the King Uzziah died,
kuna mwaka wake ulibadilika.
there is something that changed within a year.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mwambie rafiki, yuko mfalme Uzia
Tell a friend, there is King Uzziah.
amezuia baraka zako.
He has resisted your blessing.
Mwambie mwaka huu lazima achie, asipoachia anakufa.
This year, lazima achie. Asipoachia, anakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ninasema vitu vya kiroho
I'm speaking spiritual things
ambavyo naviona rohoni,
that I see in the realm of the spirit.
ni lazima tuvilete viwe kwenye uhalisia.
We have to bring them into existence.
Ukisoma hii Biblia
If you read this Bible,
ina baraka za kila namna kwa mtakatifu.
it has all the blessings for his children.
Kwa nini unaishi maisha ya shida?
Why do you live a life of struggle?
Mungu wako ana baraka zote,
Your God has all your blessings,
lakini usiku na mchana unalia kwa ajili ya maskini.
but day and night you cry over poverty.
Kuna mfalme Uzia amekusimamia,
There is King Uzziah standing before you.
asipokufa unabaki kama ulivyo.
If he doesn't die, you remain the way you are.
Isaya alikuwa na upako,
Isaiah had anointing.
alikuwa nabii, alitoa unabii
He was a prophet. He was a prophet.
na ulitimia.
He was given prophecy and it came to pass.
Lakini uwepo wa mfalme Uzia
But the presence of King Uzziah
ulizuia uwepo wa Bwana kwenye huduma yake.
resisted the presence of God into his ministry.
Baada tu ya mfalme kufa,
Immediately the king died.
utukufu wa Bwana akauona.
He saw the presence of God.
Nataka nikutie nguvu mtumishi wa Bwana
I want to encourage you, child of God,
unayefuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
those who are following us on social media, this is your time.
Huu ni wakati wako, huu ni mwaka wa kwako.
This is your year.
Lazima mfalme Uzia afe
Amen.
ili uende hatua nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi ya tatu.
The third point.
Mwaka ni mkusanyiko wa miezi,
A year is a combination of months,
wiki,
weeks,
masaa,
time,
dakika na sekunde.
seconds, and minutes.
Mwaka ni mkusanyiko wa miezi, wiki, masaa, dakika na sekunde.
A year is a combination of months, weeks, months, minutes, and seconds.
Ndani ya huo mkusanyiko hudhihirika vitu vya kifalme.
In the combination of a year, there's a manifestation of a kingdom packages.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila saa, kila dakika
Every hour, every minute,
kuna kitu cha Mungu kipo ndani.
there is something within a year and a time.
Kila mwezi,
Every month,
ndani ya miezi 12
within the 12 months,
kuna vitu vipo ndani
there are things within those months.
vinatakiwa vidhihirike
They must be revealed into your life for in the realms of the blessings.
katika maisha yako kwa njia ya baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi ya nne,
The fourth point.
Miaka aliyotawala mfalme Uzia, utawala wake ulidhihirisha majira ya miaka. Miaka aliyotawala mfalme Uzia,
The years that King Uzziah ruled,
utawala wake ulidhihirisha majira ya miaka.
his reign contributed into a year, in 2 years.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nini Isaya hakumwona Bwana?
Why Isaiah didn't see God?
Alikuwa Uzia ni mfalme,
Uzziah was a king,
na katika utawala wake
and his reign,
alishika nyakati na majira,
he got hold of seasons and time.
alishika masaa,
He got hold of time.
alishika miezi, alishika wiki.
He got hold of months. He got hold of weeks.
Kwa kila siku ambayo ilikuwa inatokea
So each day that could come
iliathiriwa na utawala wa Uzia,
was affected by the reign of Uzziah.
na maisha ya watu hayakuwa mazuri.
And lives of people were not good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka udake kitu,
I want you to catch this thing.
ni kitu cha muhimu sana kwako.
It is an important thing in your life.
Akiweko mfalme ulimwengu wako wa roho,
When the king is in existence in your life,
anashikilia masaa yako.
he gets hold of your hours.
Kitu ambacho litakiwa kipate mwaka jana
The things that you were supposed to get last year
kinazuiwa.
are protected.
Ikifika mwaka huu,
When the year comes like this year,
kuna makusudi ya mwaka huu
there are purposes and reasons for this year.
unatakiwa uyapate,
There are things that you're supposed to get this year,
lakini una kiporo cha mwaka jana
but you still have the pending plans of last year and 3 years back, 2 years back.
na mwaka juzi. Sasa nikuulize, utashughulikia ulivyokosa vya mwaka jana
Let me ask you, you will deal with the things you lost last year,
au utashughulikia upate vya mwaka huu?
or you do the thing, you do the struggle to get the things of this year.
Ulitakiwa upone ugonjwa mwaka juzi,
You were supposed to be healed last year,
lakini mpaka leo unaumwa
but till now you're sick.
kwa sababu kuna mfalme Uzia
Because there is King Uzziah.
ameshika majira ya afya yako.
He is holding your seasons.
Sijui unaelewa kitu hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulitakiwa upande kiuchumi miaka 5 nyuma,
You were supposed to rise financially 5 years back,
lakini huu ni mwaka wa 5,
but this is the fifth year.
kile kitu hakijatokea.
That thing has not happened yet.
Unasema Mungu kwa nini?
And you say, God, why?
Mungu anasema hivi, tumesoma kwenye Efeso,
God says, we have seen in Ephesians
baraka Mungu alishaachia
the blessings God already released them
kabla hajaweka misingi ya dunia.
before He created the foundation of the earth.
Alishakuchagua na akakubariki ulimwengu wa roho.
He chose you already, and He blessed you in the realms of the Spirit.
Kazi yako ni kutoa rohoni kuleta mwilini.
Your work is to put things, to get things spiritually and put them into physical.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Inasikitisha sana. Kuna mambo ya Biblia ukiyasoma unasikia kulia.
If you read the things of the Bible, you feel like crying.
Biblia inasema nimebarikiwa kabla sijazaliwa,
The Bible says that I was blessed before I was born.
ninaingia nusu karne, ninaingia miaka 50,
Now I'm going now 50 years.
lakini kuna baraka nitakuwa nizipate nikiwa na miaka 5,
But there are blessings that I was supposed to have when I was 5 years.
mpaka sasa sijazipata bado,
Till now, I've not got them.
lakini zipo.
But they are there.
Mwambie rafiki, wewe zimebaki nyingi kiasi gani?
Tell.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunacheka lakini inauma.
We laugh, but it's amazing.
Kwa sababu yuko mfalme Uzia pembeni.
Because there is King Uzziah behind.
Lazima mwaka huu afe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika pointi hii.
Write this point again.
Kufa kwa mfalme Uzia
The death of King Uzziah
kuliruhusu msimu mpya wa kiroho kwa Isaya. Kuliruhusu msimu mpya wa Isaya.
it allowed the new season of Isaiah.
Kuliruhusu msimu mpya wa Isaya.
It allowed the new season of Isaiah.
Ule msimu ulikuwepo.
That season was already there.
Kilichozuia
What protected
ni kuwepo kwa mfalme Uzia.
was the presence of King Uzziah.
Kwa hiyo asingekufa,
If the king did not die,
bado angeendelea kusubiri.
the king Isaiah could still in depending.
Lakini alipokufa tu,
But immediately the king died, the presence of God was manifested.
utukufu wa Bwana ukadhihirika. Akamwona Bwana.
And he saw God. Sema amina.
Haleluya.
Amen.
Sijui nikueleze kwa lugha gani.
I don't know the language that I can explain to you.
Kuna vitu navisikia ndani yangu
There are things that I feel within me, spiritual things
vya kimungu vinatakiwa vije kwako
that are supposed to come unto you,
ili upambane kwa ajili ya msimu wako mpya.
that you may struggle in the new realms of the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Kudhihirika kwa utukufu wa Mungu
Manifestation of the presence of God,
kulidhihirisha maisha ya kujichanganya kwa Isaya.
it initiated the new season of Isaiah.
Kwa nini Isaya alisema nina midomo michafu?
Why did Isaiah say, I have
Nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
Amen.
Tusaidie mzee James. Midomo michafu.
Dirty mouth.
Dirty mouth. Okay. Ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
I sit in the midst of people with
Dirty mouth.
Dirty mouth. Wana midomo michafu.
They have, yeah?
Dirty mouth.
You can use mouth or lips, whatever.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kilimsumbua sana Isaya.
But it disturbed, gave him her time.
Kwa uwepo wa yule mfalme
The presence of that king,
kuliruhusu maisha ya dhambi.
it allowed the life of sin.
Watu wote walikuwa na dhambi
The people were living a sinful life
pamoja na mtumishi wa Mungu Isaya.
together with the servant of God Isaiah.
Akasema, ole wangu,
And he said, "Woe unto me, I've seen God, but I have sins."
nimemwona Bwana, lakini nina dhambi. Akatakaswa.
And he was cleansed.
Baada ya kutakaswa,
After he was cleansed,
kuna kitu kilitokea.
something happened.
Andika.
Right.
Matengenezo ya Isaya yanampa msimu mpya wa kihuduma. Matengenezo ya Isaya nimekwama. Matengenezo ya Isaya
The maintenance of Isaiah
yanampa msimu mpya kihuduma.
gave him a new life in ministry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna utumishi wako unao,
You have your ministry,
lakini kuna vitu vimepungua
but there are things that are missing because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Maisha ya dhambi yanapunguza utukufu wa Mungu.
Life of sin reduces the presence of God.
Natamani leo tuombe.
I yearn that we can pray today.
Kitu cha kwanza kabisa, Tutaenda mbele za Bwana
The first thing, We'll go before the Lord for maintenance.
kwa matengenezo. Mfalme Uzia kwenye maisha yako, kitu cha kwanza kabisa anakufanya utende dhambi,
King Uzziah, in your life, the first thing, he makes you sin, Live a sinful life.
maisha ya dhambi. Leo tunakwenda kutubu
Today, we are going to repent before the Lord.
kwa Mungu wetu aliye hai. Tusimame juu.
Let's all stand up.
Watu wa kusifu karibuni. Kuabudu, kuabudu. Tunapomwabudu Mungu, simama juu mbele za Bwana.
As we worship God, stand up on your feet.
Yes.
Yes. Yes.
Yes.
Hallelujah.
Mwabudu Mungu, jiachilie mwabudu Mungu.
Worship the Lord.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Raise up, lift up your hands before the Lord.
Utanifuatisha maombi haya na kule mbele utaendelea kuomba mwenyewe.
You follow me. And you continue to pray by yourself.
Unayefuatilia Facebook,
And those are following us live on Facebook, and those are following us on YouTube, wherever you are, just join us, follow us this prayer.
unayefuatilia YouTube, mahali ulipo, shiriki maombi haya. Inua mikono pamoja nasi,
Lift us up your hands together with us.
simama katika imani, sema: Ee Mungu uliye hai,
Stand in faith. Say, Oh Lord,
katika damu ya Yesu
in the name of Jesus,
nasogea mbele zako
Nasogea mbele zako nikiomba toba, nikiomba rehema.
nikiomba toba, nikiomba rehema. Nimetenda dhambi, nimetenda maovu, ni kwa sababu kuna ufalme
Nimetenda dhambi, nimetenda maovu, ni kwa sababu kuna ufalme
there is a king that has stood
umesimama ulimwengu wa roho.
umesimama kwenye ulimwengu wa roho.
in the realm of the spirit.
Isaya alipita
Isaya alipita
He passed
kwenye maisha magumu,
kwenye maisha magumu,
in hard life.
hakuona utukufu wako
He did not see your presence
hakuona utukufu wako kwa
kwa sababu
because
sababu ya
ya uwepo
the presence
uwepo ya
wa ufalme wa Uzia.
of King Uzziah.
ufalme wa Uzia.
Nami nimejua leo
Nami nimejua leo
So I've got to know now that the
ziko baraka
ziko baraka
blessing that you prepared,
ulizokusudia nizipokee
ulizokusudia nizipokee
that I receive them
kwa miaka mingi, lakini rohoni zimezuiwa.
kwa miaka mingi, lakini rohoni zimezuiwa.
but the blessing,
Leo naomba toba, naomba msamaha.
Leo naomba toba, naomba msamaha.
Lord, I repent.
Mungu nisamehe
Lord, have mercy upon me.
Mungu nisamehe juu ya maisha yangu ya kujichanganya.
juu ya maisha yangu ya kujichanganya. Nimejichanganya kwenye maisha ya dhambi, lakini leo ninarudi
Nimejichanganya kwenye maisha ya dhambi, lakini leo ninarudi
But I go back.
msalabani.
msalabani.
Huu ni mwanzo wa mwaka.
Huu ni mwanzo wa mwaka.
This is the beginning of the year.
Ninapoanza mwaka,
As I begin the year,
Ninapoanza mwaka,
ulimwengu wa roho,
in the realm of the Spirit,
ulimwengu wa roho,
ziko baraka
there are blessings
ziko baraka za kifalme umezisimamisha katika
za kifalme umezisimamisha katika ulimwengu wa roho
in the realm of the
ulimwengu wa roho
kwa ajili yangu.
Spirit.
kwa ajili yangu.
Leo nimeelewa, nimefahamu,
Leo nimeelewa, nimefahamu,
I have understood.
nami narudi
nami narudi
And I go back.
kwa moyo wa toba.
kwa moyo wa toba.
Nimetenda dhambi,
I've sinned before you, God.
Nimetenda dhambi, nimepungukiwa na
nimepungukiwa na utukufu wako.
Run short of your grace.
utukufu wako.
Leo nisamehe,
Leo nisamehe,
Have mercy upon me, Lord.
leo niachilie kwa damu ya Yesu, unioshe
leo niachilie kwa damu ya Yesu, unioshe
Wash me.
na uovu wote, unioshe
na uovu wote, unioshe
Wash me, Lord.
na kila dhambi
na kila dhambi
Every sin
ambayo nimeifanya ikasababisha
ambayo nimeifanya ikasababisha
that caused
utukufu wako
your presence
utukufu wako
kupungua
to go
kupungua
na maisha yangu
and my life,
na maisha yangu yamekuwa mateso, maisha ya magonjwa, maisha
yamekuwa mateso, maisha ya magonjwa, maisha ya kuteseka.
life of struggle.
ya kuteseka.
Lakini leo nimejua
Lakini leo
But today I've understood my
majira yangu
majira yangu
season
yamezuiwa ulimwengu wa roho,
yamezuiwa ulimwengu wa roho,
in the realm of the Spirit.
nami naingia
nami naingia
And I come by the
na damu ya Yesu
na damu ya Yesu
blood of Jesus in the realm of the
ulimwengu wa roho,
ulimwengu wa roho,
Spirit.
nikiachilia toba.
As I
nikiachilia toba, napoachilia
Ninapoachilia toba,
repent,
toba,
ee Mungu uliye hai,
oh God,
Ee Mungu uliye hai,
damu ya Yesu
the blood of Jesus,
damu ya Yesu
ipite
let it pass
ipite
ulimwengu wa roho
in the realm of the Spirit
ulimwengu wa roho na kuondoa kila
na kuondoa kila vizuizi,
and
vizuizi, kila
kila vikwazo
every
vikwazo vikaondoke kwa damu ya Yesu.
vikaondoke kwa damu ya Yesu. Achilia maombi ya toba unavyoweza kuomba. Achilia maombi ya toba, achilia maombi ya toba. Hebu jiachilie mbele za Bwana,
Father, have mercy upon us. Lord, have mercy upon us.
jiachilie mbele za Mungu. Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunasogea mbele ya madhabahu yako, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Baba, kwa ajili ya maovu yetu, Baba, kwa ajili ya machukizo yetu, Baba, tumetenda dhambi, Baba, tumetenda maasi, Baba, tumetenda machukizo mengi, tumetoa nafasi kwa ufalme wa giza kumiliki nyakati zetu, tumetoa nafasi ya ufalme wa giza kumiliki majira yetu, kumiliki nyakati zetu.
Lord, have mercy upon us, O God. Baba, katika jina la Yesu. Have mercy upon us, O God. Lord, have mercy upon us, O God. We repent before you, God. Before you, Lord. We sin before you, Lord. Have mercy upon us, O God. Have mercy upon us, O God. Lord, I fall short of your glory, Lord. Have your mercy upon us, O God. Lord, have mercy upon us. We
Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, inaomba toba, inaomba rehema, inaomba toba, inaomba msamaha.
the Heavenly Father. God, mercy, Lord. We repent before you, Lord. We repent before you, Lord.
Ni kweli tumetenda dhambi, ni kweli tumetenda maasi, ni Tumetenda machukizo mengi, lakini leo ee Bwana tunasogea mbele ya madhabahu yako, utusamehe, utuachilie, utusamehe, utuachilie.
Have mercy Upon us, O God. Before you, Lord.
Tumetenda dhambi, tumetenda maasi mengi.
We come before you, Lord.
Achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi.
We before you, Lord. Before you, Lord God.
Usiangalie jirani yako, usiangalie mtu.
Mercy upon me also. Have mercy upon us, O God.
Hii ni saa binafsi ya kung'ang'ana, hii ni saa binafsi ya kung'ang'ana.
Lord, have mercy upon us, O God. Have your mercy upon us, O God. Father, have mercy upon us, God.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana mbele za Bwana, ng'ang'ana mbele za Bwana, ng'ang'ana mbele za Bwana.
Lord, O God, have your way in me again. Have your way in me again.
Achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi.
Do it again, O Lord.
Mwambie tu Mungu nisamehe.
Have your mercy upon me, O Lord.
Kama unashindwa kuomba, achilia damu ya Yesu.
Father, have mercy upon us, O God. Have mercy upon us, O God.
Kama unashindwa kuomba, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Before you, Lord. I sin before you, Lord.
Kama unashindwa kuomba, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Father, remove the blood of Jesus, O God. Let the blood of Jesus, O God, speak clean again.
Katika ulimwengu wa roho, unapoachilia toba, ule ufalme wa giza ulioshikilia nyakati zako na majira yako, unapoachilia toba, ufalme wa giza unaachilia majira yako, unaachilia nyakati zako.
Let the blood of Jesus, O God, speak clean again, O God. Let the blood of Jesus wash us clean again, O God. Have your way. Let the blood of Jesus, O God, set us free, O God. Set us free, O God.
Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, achilia maombi ya toba.
Wash us again, O God. Wash us again, O Lord.
Huu ni mwaka wako wa kuvuka viwango.
Wash us, O God. This is our God.
Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Remove, God, all the great, God, that are blocking us, O God.
Maisha yetu ya Bwana yamekuwa ni maisha ya kujichanganya.
Wash in my life, O Lord.
Maisha yetu ya Bwana yamekuwa ni maisha ya kujichanganya.
Father, have your way. Lord, have your way in us again.
Tumeishi maisha ya dhambi, yale maisha ya dhambi yamezuilia majira yetu, yale maisha ya dhambi yamezuilia nyakati zetu, yale maisha ya dhambi, yale maisha ya dhambi yamezuia baraka zetu, baraka za kifalme zimezuiliwa ulimwengu wa roho.
Lord, speak to us again. Father, speak to us again. Father, have your way in us again, O Lord. La Father, have your way in us, O God. Father, have your way in us, O God. We sin before you, Lord. We sin before you, Lord, O God.
Lakini Bwana, tunarudi kwenye madhabahu yako, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha.
That Lord, blessings, O God. So we stand up for you, Lord.
Ni kweli maisha ya dhambi yamezuilia majira yetu, ni kweli maisha ya dhambi yamezuilia majira, ni kweli maisha ya dhambi yamezuilia majira yetu.
Father, have your way in us, O God. Lord, wash us clean, O God. Wash us again, O God. Have your way in us again. Have your way in us again, O God. Speak to us, O God.
Lakini leo tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, maana majira yetu ambayo tunaishi si majira yetu, maisha tunayoishi sio majira yetu.
Let your grace wash us, O God. Wash us again, O God. Father, we sin against you, O God. By our sin, O God.
Majira yetu yamezuiliwa ulimwengu wa roho, majira yetu yamezuiliwa ulimwengu wa roho, majira yetu yamezuiliwa ulimwengu wa roho.
Our seasons, O God, have your blessed, O God. People God.
Lakini Bwana, tunakuja kwenye madhabahu yako tukiomba toba, tukiomba toba.
Wash us, again, O God. We come before you, Lord, O God. Have your way in us, O God. Have your way in me again.
Ninatamani nione mtu ambaye ana hasira, natamani nione mtu ambaye ana hasira.
Wash me clean again. Have your way in me again, O Lord.
Achilia maombi, usiangalie mtu, usisubiri uombewe, usisubiri uombewe.
Have your way in me again, O Lord. Have your way in me again, O God.
Wewe achilia toba, mwambie Mungu, majira yangu uliyokusudia yamezuiliwa, lakini achilia toba.
Have your way in me again, O Lord.
Yumkini Mungu aliye hai mwaka huu atakujilia.
Father, have your way in us, O God.
Ni nani ajuaye ya kwamba mwaka huu ndio mwaka ambao unakwenda kuvuka?
Lord, you O God. Speak to me again, O God. Revive me, O God.
Ni nani ajuaye mwaka huu ndio mwaka wako?
Wash me clean again. Let the blood of Jesus cover me again, O God.
Zile nyakati ambazo zimezuiliwa na miaka 5 na miaka 6, mwaka huu ni mwaka wa Bwana wa kukusaidia kwenda viwango vingine.
This is my season, O God. Father, have your way in us, O God. Have your way in me again, O God.
Mwaka huu ni mwaka wa Bwana wa kukusaidia kwenda viwango vingine.
Father, have your way in us again.
Mwaka huu ni mwaka wako mwanamke, ni mwaka wako mwanamume.
Wash us clean, O God. Lord, O God, set us free again, O God. Let us free, O God.
Achilia toba, achilia toba, achilia maombi, achilia toba, achilia maombi, achilia toba, achilia maombi.
Set us free again, O God. Let your fire fall us, O God. Let your fire fall us again, O God.
Jinyenyekeze kwa Bwana, jinyenyekeze kwa Bwana, jinyenyekeze kwa Bwana.
Let your fire fall us again.
Mwambie tu Mungu, nimetenda dhambi.
Father, overtax me again.
Mwambie tu Mungu, nimetenda maasi mengi.
Overtax me once, O God. I plead before you, Lord.
Mwambie tu Mungu, nimetenda machukizo mengi.
Overtax me again. Let this be my year, God.
Mwambie Mungu, nimefanya maovu mengi.
Father, sin before you, Lord.
Mwambie Mungu yako majira yangu yamezuiliwa, yako majira yangu yamezuiliwa.
Father, sin before you, Lord. Lord, God, anything that I sin, oh God, I sin against you, oh God.
Ziko baraka ambazo nilitakiwa nizipate, ziko baraka ambazo nilitakiwa mwaka huu nizipate, lakini zimezuiliwa.
Restore, oh God. Have your way in us, oh God. Father, have your way in me.
Mwambie Mungu yuko hapa, achilia toba kwa Bwana, achilia toba, achilia toba.
Father, God, let your way, oh God. In us, oh God.
Mwambie Mungu nisamehe.
Father, you do it, oh God.
Yeremia alipoungama dhambi yake, ilichukuliwa kaa la moto ikagusa midomo yake.
Have your way, oh God. Father, your mercy. Let your mercy, oh God, be upon us, oh God.
Ile kaa la moto iligusa midomo yake, akaambia uovu wako umeondolewa.
Let your mercy, oh God, be upon us, oh God. Overcome, oh God.
Ule utukufu wa Bwana, ule utukufu wa Bwana ukaingia kwenye maisha ya Yeremia, ukaingia kwenye maisha ya Isaya.
Urekatanda your mercy. Have your way in me, oh God. Have your way in me, oh God. Oh God. Have your mercy, God.
Unapoachilia toba, unaruhusu damu ya Yesu inakuita, damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inaosha, damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inaondoa uovu.
Have your way, Lord God Almighty. Your blessings, oh God. Father, blood of Jesus, cleanse us, oh God. Let the blood of Jesus cleanse us, oh God. Let the blood of Jesus set us free, oh God.
Biblia inasema pasipo damu hapana ondoleo, pasipo damu hapana ondoleo.
Let the blood of Jesus set us free, oh God. In the name of Jesus,
Ikaondoe uovu wako, hiyo damu ya Yesu iondoe uovu. Mwambie Mungu mwaka huu, mwambie Mungu mwaka huu ndio mwaka ambao ule ufalme wa giza uliozuia maisha yangu unakwenda kuanguka.
Wash me clean
Ule ufalme ambao ulizuia maisha yako, mwaka huu huo ni mwaka wa Bwana, mwaka huu huo ni mwaka wa Bwana. Ule ufalme wa giza ulizuia hatima yako, ipo hatima ambayo ulitakiwa uwe nayo, ipo hatima ulitakiwa uishi, lakini majira yako yamezuiliwa, majira yako yamezuiliwa. Achilia maombi, achilia maombi. Nataka nimuone mtu mmoja ambaye ana hasira, ana hasira. Umejua haki zako zipo, haki zako zipo, lakini zimezuiliwa, zimezuiliwa. Mwambie Bwana, huu ni mwaka wangu. Mwambie Bwana, huu ni mwaka ambao zile haki zangu ambazo zimezuiliwa mwaka huu zitokee, mwaka huu zitokee, mwaka huu zitokee. Achilia maombi, achilia maombi. Unapoachilia maombi unatengeneza msingi wa mwaka. Unapoachilia maombi unatengeneza mwaka wako, unatengeneza mwaka wako, unatengeneza mwaka wako. Huduma